Wakiwa na dadavua mada iendayo kwa jina nguvu zetu zipo kwenye ikhlasi na takwa. Takwa na ikhlasi ni jambo muhimu sana, swala ambalo kila Muislamu anatakiwa nalo. Hata katika kazi zetu za media kunahitajika ikhlasi ya dhati kabisa ili tuweze kuokoa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi wenyewe tuwe ni wenye kupata manufaa. Alikadhalika katika kila nyanja au katika Muislamu yoyote na mtu yoyote mahala popote ambapo alipo, lazima awe na takwa, takwa ambayo itakuwa ndio dira yake kabisa ambayo ya kumuongoza katika matendo yake yale yote kabisa. Na ikhlasi inatakiwa katika amali zetu zote kama nilivyokuambia, katika kazi, katika mambo ya utangazaji, katika kila nyanja ikhlasi inatakiwa. Natumai kabisa utakuwa umeifaidi mada hiyo vyema kabisa. Na hivi sasa tupo katika kipengele kingine ambapo utakuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa, ukipenda niite mzee wa khidma. Si nitakuwa peke yangu, bali nitakuwa na shamra shamra za watoto fulani hivi. Watoto wanajua kuzungumza Kiswahili. Sasa itakuwaje katika studio hizi za Africa TV Swahili ambazo zipo nchini Sudan? Lakini tutakuja kufahamu mengi zaidi kutokana na watoto. Yeah, mjambo.
Hatujambo.
Eh?
Hatujambo.
Hamjambo kabisa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Aiman.
Aiman. Wewe?
Aihan.
Aihan. Oh, tamam. Unaona mimi nilivyokaa hivi?
Ndio.
Hem, jaribu kukaa hivi. Oh, Masha Allah. Kaa hivi kidogo kichwa. Kichwa fanya hivi. Masha Allah. Aihan na Aiman. Mama yenu ajambo?
Ajambo.
Baba yenu mzima?
Mzima.
Masha Allah. Hivi sasa tupo katika TV na kipindi kinaitwa Asubuhi Njema, au sio?
Ndiyo.
Sasa ikiwa ni asubuhi njema, nyinyi mnadhani tuanze kusoma nini? Tusome alifu?
Ndiyo.
Au alifu ndo sura ndogo sana?
Ndiyo. Tunaanza alifu.
Tunaanza alifu. Hem, tujaribu kusoma sisi wote na mimi. Atakayekosea tunamfanyaje hapa? Sijui. Hem, wasalimie kwanza watazamaji.
Tunamtia kwenzi.
Tunamtia kwanza. Hem, wasalimie watazamaji kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mmoja mmoja basi. Anza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni watazamaji.
Masha Allah. Wewe?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni watazamaji.
Masha Allah. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili ndio ushakaribishwa na watoto adhimu kabisa, watoto ambao tunatarajia leo tuweze kupata faida chache na nyingi kutoka kwao. Wamekukaribisha basi hawana budi kukaribia katika kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Watakuwa na nini? Ngoja tuwasikilize mengi na mengi zaidi atakuwa anajiri katika kipengele hiki cha watoto. Tushawakaribisha tayari, au sio? Sasa hivi sasa hem tujaribu kusoma alifu. Atakayekosea tunamfanyaje?
Tunatia kwenzi.
Kwenzi. Nikikosea mimi mtanitia kwenzi?
Wala sijui.
Ndiyo.
Hem, tusomeni alifu.
Alif ba alif ba
Wewe mbona usome?
Alif, ba, ta, tha, jim, ha, dal,
ta tha jim ha kha dal dhal ra za sin shin sad da ta dha ain ghain fa qaf kaf lam mim nun ha waw ya.
Nani kakosea? Mimi nimenyamaza.
Ndiyo.
Alif B T
Ba.
Ba. Oh, alif ba. Alifun baun taun. Hivyo. Hizo zingine tutamalizia kesho, sawa? Sasa nyinyi ni watoto adhimu kabisa, sawa?
Ndiyo.
Unadhani watoto wenzenu wanawatazama sasa hivi, sawa?
Ndiyo.
Mtoto mwenzenu anawatazama sasa hivi. Wewe unaweza ukamwambia nini kuhusiana na kusoma elimu ya dini?
Sijui.
Hujui. Masha Allah. Basi waambie hivi, tusomee Qur'ani, nao pia watatusomea Qur'ani inshallah. Karibu, anza.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lil kafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij. Ta'ruju al malaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Fasbir sabran jamila innahu yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Yawma takunu as-sama'u kalmuhl wa takunu al-jibalu kal'ihn fala yas'alu hamiman hamima.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب ربهم ببنيه.
Masha Allah. Shukran, sadakallahu alazim. Umesoma sura mzuri kabisa, Masha Allah. Allah akulipe kila la kheri na Allah ajalie katika mizani yako siku ya Kiyama, na pia wazazi wenu Allah awape baraka. Aihan, mnaisoma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب حريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب حريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Shukran, shukran, inatosha. Masha Allah, sadakallahu alazim. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, inatia raha sana. Watoto nyewe, baba yenu mmoja, mama mmoja.
Ndiyo,
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, inatia raha sana na inatupa mafunzo kwa wale ambao bado hatujajaliwa watoto na hatujajaliwa kuwa katika family, na hata wewe ambao umejaliwa kuwa na family hapo nyumbani kwako ukiwa unatazama kipindi hiki cha Asubuhi Njema, ni maandalizi adhimu kabisa, maandalizi ambayo yamefanywa na wazazi wa hawa watoto kwa kuwafunza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikadhalika hata walivyofikia, kama unavyowashuhudia, wanasoma Qur'ani bila ya wasiwasi kabisa, wanasoma Qur'ani vizuri kabisa, yani hata hawaogopi, la tofauti na watoto wengine ambao hatujaandaa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tunapata mafunzo haya kwamba angalau wale ambao ndo kwanza tunatarajia kuingia katika mambo ya family au wale ambao tayari tupo katika family, basi tuandae watoto wetu katika mazingira kama haya. Mnajua Kiarabu?
ndiyo,
Unajua? Tunaweza tukaongea kidogo Kiarabu.
ndiyo.
Hebu ongea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa haluk?
Alhamdulillah.
Bikhair.
Ana bi khair walhamdulillah. Natosha.
Kaifa akhbarak?
Akhbari wallahi mia mia.
Hal anta bikhair?
Ana bi khair walillahi alhamd.
Wa auladuka bikhair?
Mali ya aulad.
Limadha?
Lastu mtazawij.
Limadha?
Kullu limadha? Limadha? Ana lastu mtazawij. Insha Allah raji an atazawaj insha Allah. Raja an atazawaj baada qalil.
Na Aihan.
Aihan. Na unajua Kiarabu? Tafadhali. Hem, tuendelee mimi na wewe kuongea Kiarabu. Unaona wewe?
Aihan.
Aihan. Aihan.
Ataki.
Hataki kuongea Kiarabu. Hebu Aihan ongea Kiarabu kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa haluk?
Alhamdulillah.
Kaifa asbahta?
Asbahna wa asbaha almulku lillahi walhamdulillah. Wewe unamnong'oneza. Mnong'oneza sikii. Ajui. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, watoto wanajaribu kunichangamsha kidogo. Wao ndio wamekuwa watangazaji, alafu mimi nimekuwa mgeni leo. Wananihoji maswali. Huyu anasema limadha, umeniuliza limadha ngapi? Kwani limadha maana yake nini?
Kwa nini?
Ndo nini?
Kwa nini? Oh. Limadha nyingi sana mpaka mwenyewe nimesema ehe, kumbe tunapataga faida tu ya kuwauliza watu maswali. Leo kaniuliza limadha limadha. Kwa wale ambao wanajua Kiarabu kidogo wamepata faida adhimu kabisa kutokana na kile ambacho kilikuwa kinajadiliwa. Sasa kuna mtu anajua kusoma nashidi hapa?
Ndiyo mimi.
Wewe na wewe utasoma. Emsoma nashidi.
Ya nahar la tasir wantadhirni liyatba'ak, ana akhbartu walidi innani dhahibu ma'ak fantadhirni liyatba'ak, ana ahdartu markabi, huwa ya نهر من ورق, ادنو يا نهر لا تسر, إنني لست أخشى من الغرق، فانتظرني لأتبعك. ظهر النهر هادئا وراء الطفل أولا، فرمى المركب الذي في يديه وقال له: فانتظرني ليتبعك. فجرى النهر مسرعا ومضى ثم لم يعد. صرخ الطفل قائلا بعدما المركب ابتعد: ليتني ليتني معك.
Masha Allah. Naye tusomee nashidi.
أنا فتى نظيف ومهذب لطيف، أقوم في الصباح
Ona. Ukifanya hivi ndo unakumbuka. Hebu fanya hivi, fanya hivi. Ewa.
أسعى إلى الفلاح وألبس الثياب وأحمل الكتاب، أسير نحو العلم بهمة وعزم، أوجه الجهد بخدمة البلاد.
Naam. Oh, mashaallah. Mimi natamani uendelee bwana. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, watoto wanajaribu kutupa kila nyanja wapo bwana. Na alhamdulillah lillahi alhamdu, lugha ambayo wanaitumia ni lugha adhimu kabisa, lugha ambayo ipo katika Qur'ani tukufu. Kwa maana yake hata wakifungua Qur'ani safu kadhaa hivi huenda wakawa wanajua maana kabisa. Ni maandalizi mema, maandalizi ambayo watoto wazazi wao Allah alipe kila la kheri, wanajaribu kufanya juhudi hizo ili waje kuwa ni watoto bora mbele ya safari uko nao, watoto pia waje kuzalisha kizazi bora, kwani kizazi hiki tunategemea waje kuleta kizazi kingine na kizazi kingine na kizazi kingine. Lakini ikiwa kizazi hiki kitaharibiwa, basi na kizazi kijacho kitazidi kuharibiwa kuharibiwa, hatimaye duniani kutakuwa kuna kizazi ambacho hakina mwelekeo kabisa. Lakini hii ni ishara kwamba maandalizi haya kwani hakuna maandalizi bora kabisa kama kumwandaa mtoto kiroho na kiimani. Wametuzomea nashidi ambazo zina ujumbe adhimu kabisa na inaonekana wako vizuri, na wallahi alhamdu wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi naona leo tufanye utangazaji kidogo. Nyinyi mnaonaje?
Utangazaji wa kwa kufanyaje?
Mfano unamwambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, karibu mtazamaji wetu katika kipindi cha asubuhi njema. Mjaribu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mtazamaji katika kipindi cha asubuhi njema.
Masha Allah. Wiki ijayo mimi siji, utakuja wewe, sawa? Ndio bwana, nawe unakuja kutangaza. Mjaribu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika kipindi watazamaji asubuhi njema.
Masha Allah. Naam, mtazamaji wa Africa TV Swahili, watoto wallahi alhamdu wako vizuri, na hii inaonyesha kwamba niliwahi kusikia kwamba mtoto ambaye au mtu yoyote ambaye kidogo au at least anaijua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kuna vitu vinakuwa ni vyepesi katika ufahamu wake. Na kuna nashidi nasema alwaladul kaslani kullu waqtin tabani, mtoto mvivu mvivu yule kila wakati yuko taabani taabani. Sasa ni sisi hapa nahnu auladun nushata, sisi ni watoto wachangamfu, au sio? Naona uchangamfu wenu unathibiti vyema kabisa.
Ndio
Kuna mtu yote anataka kutusomea nasiji nyingine?
mimi
Wewe? Mashaallah. Soma.
halumu halumu rifaq الشبع إلى اللعب في ليلنا والسمر، هلم نهيئ لنا ملعبا بمسر النسيم وضوء القمر، فقد طلع البدر في أفقنا، تفيض على الأرض أنواره، ويأتي الشعاع إلى أرضنا فتضحك لأزهاره، نشبك أيدينا حالة تدور على قمر بيننا، ونجمع أنفسنا طاقة نحيي بأزهارها أهلنا، يشاركنا ظلنا في السباق، فيسبق البدر من خلفنا ويسرع مجتهدا للحق. إذا سطع البدر في وجهنا هلم لنروي أخبارنا، وننشد مما حفظنا قصيدة، ونجعل جائزة بيننا لإحسانا قصة أو نشيدة.
Allahu. Na wewe una nashidi nyingine? Karibu.
المطر المطر بنعمة الهمر بالعشب والثمر، تهلل يا أرضنا السمراء، تهلل يا أرضنا السمراء، واستقبل هدية السماء. المطر المطر غدا تجود أرضنا جداولة، غدا غدا
Mashaallah.
Ghadan ghadan ghadan, kesho kesho. Shukran sana mtoto mzuri, mashallah. Nashidi mbili hizo kwa onekana wamehifadhi vitu adhimu kabisa vichwani vyao, vitu ambavyo vinasababisha wawe ni wachangamfu halikadhalika katika kuelekea kula ambako wanatarajia nao waje kuwa ni hazina njema au waje kuwa ni tunzo njema kabisa za baadaye huko katika maisha yao na katika maisha ya mjitama wa Kiislamu na mjitama wote kwa ujumla. Bado angali tunaendelea na kipindi hiki ambacho tuko katika kipengele cha watoto, na leo wallahi alhamdu tumepata watoto moja kwa moja ambao wapo katika studio za Africa TV Swahili. Tunahitaji hata naye mtoto wako tuweze kumwalika aje moja kwa moja katika studio za Africa TV Swahili, lakini kutokana na umbali na Africa TV ipo katika nchi ya Sudani, kwa hiyo tunatatizika kidogo kutokana na hilo. Lakini hata wewe mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili kupitia nambari ambayo kila siku inapita katika runinga yako hapo, unaweza ukamrekodi mtoto wako kama hivi sebuleni ukiwa unamhoji mwenyewe akiwa anasoma, kisha ukatutumia kupitia nambari ya WhatsApp hiyo, na kisha sisi wallahi alhamdulillah Jumapili ijayo tunaweza tukairusha hiyo video, Allah subhanahu wa ta'ala akitupa taufiki ya kufika siku hiyo. Yeah. Alifu tumesoma vile.
Ndio.
Ile nyingine inaitwa alifata hadith.
Hadith.
Oh, masha Allah. Anza.
بني الإسلام على خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت المستطاع إليه سبيلا.
Masha Allah. Bunya alislamu ala khamsi. Uislamu umejengwa na nguzo tano. Kazitaja vyema kabisa. Shahadatu an la ilaha illa Allah, ikamatu salat. Nikakosea akanipiga konde. Soma.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله جميل يحب الجمال. أخرجه مسلم.
Allahu Akbar. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni maandalizi mema kabisa haya. Maandalizi ambayo yanatufanya hata sisi ambao hatujajaliwa family tuweze kujiandaa vizuri. Huyu kasoma bunya alislamu ala khamsi, huyu kasoma inna Allaha jamal wa yuhibbu aljamal. Allah ni mzuri, Allah vitu vyake vyote ni vizuri, Allah vitu vyake vyote ameviweka katika sawa na uadilifu wa hali ya juu, na anapenda waja wake wote wawe katika mazingira hayo. Ni hadithi adhimu kabisa, hadithi ambazo ninatumai na ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kizazi hichi na kupitia wazazi wao awalipe kila la khairi, alikadhalika kupitia kizazi hiki kiwe ni kizazi bora kabisa kwa umma ujao na jamii ijayo, na sisi wote tuwe ni watu bora kabisa kwa umma huu na umma ujao, na watazamaji wangu wote tujifunze kupitia na watoto wao, na wewe mtazamaji wangu pia alikadhalika uwe ni mtu bora katika jamii yako popote ulipo mbeleni na hivi sasa. Kuna kitu kingine mnataka kusoma?
Mbili.
Mimi amniambie nisome?
Wewe unasoma?
Wewe ndo uwe mtangazaji sasa hivi afu mimi nisome. Niambie sasa. Ongea kama mimi ninavyoongea sasa.
Hawezi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Haujambo,
Si jambo kabisa.
unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim Musa Yulat.
Umetoka wapi?
Nimetokea chuo.
Naishi wapi?
Umekaa hapa miezi mingapi Sudani?
Sudan. Sasa hivi karibia mwaka.
Karibia mwaka.
Naishi wapi?
Naishi chuo. Naishi chuo au nyumbani?
Unaishi chuo?
Naishi chuo. Swali lingine?
Unatokea wapi?
Natokea nchini Tanzania.
Umekuja hapa Sudani kufanyaje?
Masha Allah. Nimekuja Sudani kusoma, alikadhalika kuutumikia umma wa Kiislamu katika nyanja hii ya habari.
Umekuja kusoma nini?
Nimekuja
Unayo hata nashidi moja?
zipo nyingi.
Soma moja tusikie.
Moja tu. Haya, subirieni. Nikikosea mtanipa zawadi gani? Nikikosea
Zawadi ya kikosi.
Zawadi kubwa.
kubwa. Kwa nikikosea mnanipa zawadi. Wasikilizeni basi nisome.
Alwaladu lkaslanu kullu waqtin tabanu nahnu auladun nushata lasna min adduafa. Tayari. Nirudie tena.
Ndiyo, rudia.
Sasa nitakosea utanipiga kwenzi.
Wala ukose.
Wala sikosei. Alwaladu lkaslanu kullu waqtin taban. Alwaladu lkaslanu kullu waqtin taban.
Na nyingine.
Nahnu auladun nushata lasna min adduafa. Nasema hivi, mtoto mvivu kila saa yuko taabani tu. Sisi ni watoto wachangamfu, sio katika madhaifu. Nyingine
Ndiyo, soma nyingine.
labda nisome Qur'an.
Soma Quran tusikie.
Sasa watangazaji, mbona mnanihoji maswali mengi?
Ndiyo, na wewe umetutolea maswali mengi.
Ndiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wattini wazzaituni waturi sinin wa hadha albaladi alamin. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Illa alladhina amanu wa amilu ssalihati falahum ajrun ghayru mamnun. Fama yukadhibuka ba'du biddin. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Sadaqallahu alazim. Nimaliza.
Kwa nini umesoma sura ndogo?
Soma hadithi.
Soma hadithi.
Nimesoma sura ndogo. Sura kubwa nitasoma wiki ijayo. Hadithi.
Ndiyo.
Leo na mtazamaji niko na watoto adhimu kabisa. Kwa kuwa tuko na watoto nao ndio watangazaji leo, na insha Allah tunatarajia baadaye huko waje kuwa katika majali haya waweze kuujulisha umma wa Kiislamu kutokana na kile ambacho wamekizingatia hivi sasa. Nisome hadithi?
Ndiyo.
Hadithi, nisome hadithi. Wewe unadhani nisome hadithi gani?
Soma hadithi yoyote.
Yoyote. Hadithi. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu ummatin yadkhuluna aljanna kullu ummatin yadkhuluna aljanna illa man aba. Qalu ya Rasulullah wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Abi Huraira radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, umma wangu wote, sisi wote, mnaona mimi, wewe, makameramani, wafanyakazi wote wa Africa TV Swahili na wote wataingia peponi. Ila akasemaje? Illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Maswahaba akashangaa, hivyo unaweza ukakataa kuingia peponi? Pepo ilivyo mzuri. Wakasema, Mtume, nani atakataa kuingia peponi tena? Akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayemtii Mtume kufuata aliyoyasema. Kama nyinyi watoto wazuri mnasoma, mashaallah, mnasoma Qur'ani. Waman asani fakad aba, na yule atakayeniasi mimi Mtume yale mafundisho yangu na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, huyo ndo kakataa kuingia peponi. Hadithi nishamaliza. Kuna swali lingine ndugu mtangazaji?
Ingine soma.
Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni katika kipengele cha watoto ndani ya kipindi cha Sabahul Khair, asubuhi njema, ambapo tunazidi kuburudika na watoto wa adhimu kabisa, watoto ambao wapo katika nchi ya Sudani, halikadhalika wapo katika kuhakikisha Africa TV Swahili nao leo hii tunashiriki nao vyema kabisa. Nawe pia mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, tunatamani mtoto wako tuweze kumwalika aje katika studio hizi za Africa TV Swahili, lakini ndio hivyo, hatuna uwezo huu wa kumleta, lakini insha Allah, Allah tabaraka wa taala akitupa uwezo adhimu kabisa, tutakuwa tunawaleta kutoka nchi mbalimbali ambao wanajua kuongea Kiswahili, kisha baadaye tunajaribu kufanya nao mahojiano hapa. Kipindi hewani ni kipindi cha Sabahul Khair, kipindi cha asubuhi njema kabisa, tukiwa tunazidi kuchangamka na watoto hawa. Kuna kitu chochote mnataka kusoma?
Ndiyo.
Na kitu gani?
Soma Kiarabu kidogo.
Kiarabu?
Ndiyo.
Masha Allah. Anza.
Wewe sema niambie mimi.
Nikwambie wewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kaifa haluk?
Tamam.
Min aina anta?
Ana min Tanzania.
Tanzania?
Naam.
Aina anta alana?
Ana min Sudan.
Fi Sudan?
Naam.
Ma sha Allah. Madam nahnu fi Sudan nashkuru Allah tabaraka wa taala. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, hadi kufikia hapa kipengele hiki cha watoto tutakuwa tumefikia tamati. Tunatarajia wiki ijayo tena kipengele hiki cha watoto kitakuwa ni changamfu kabisa, na hao watoto tunatarajia insha Allah baadaye huko mje kuwaona katika barnamiji nyingine ambazo zinaendelea hapa Africa TV Swahili. Kadhalika tunaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazazi wao wazidi kuwalea vizuri kabisa na wape mafunzo mema kabisa. Kaa hapo hapo, kwani kuna vitu vingine zaidi vinaendelea ndani ya kipindi cha Asubuhi Njema. Salamu alaykum.
Minna, miongoni mwetu binadamu, kula yaumin khamsa maratin, malaika wa mauti kila siku anamwangalia mja wa Mwenyezi Mungu mara tano, mara tano. Siku alipokwenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kumkagua mmoja katika masahaba wake, yuko katika sakarati lmauti, kufika ndani kiutume, alimkuta malakul mauti kishafika. Mtume kachelewa kufika ndani, kishafika malakul mauti. Alolifanya, alimuomba malakul mauti, kun bihi rafiqan, kama ushafika malakul mauti, muda wa mfuasi wangu ushafika, nalokusihi ni kwamba kuwa kwake mpole, kuwa rafiki, kuwa laini. Malakul mauti akamjibu Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rasulallah, tib nafsan, poa nafsi yako, fa innani rafiqun bikulli mu'minin, mimi ni rafiki na ni mpole wa kila mu'min, na nitapenda nikufahamishe ya Rasulallah, mimi hanibabaishi mtu wala handanganyi mtu, kwa sababu namjua binadamu kuliko anavyomjua mmoja wenu mwanawe alomzaa mwenyewe. Kwa nini namjua hivyo? Kwa sababu kila siku ninamwangalia binadamu usoni mara tano, kila ikiadhini wa sala huwa namtazama, namwangalia, je, ushakwenda kuswali au bado? Akenda kuswali, sura yake ina alama maalum, huwa namjua kishaswali, na wanamwambia kwamba congratulations, hanian laka, mkono wa furaha kwako wewe. Na kama kipindi kilimalizika mja hakuswali, wanamwambia tutaonana siku nitakayotumwa kuja kutoa roho yako, utanjua mimi nani siku ile. Na Mwenyezi Mungu anasema wanaziati gharqa, na apa kwa malaika wanaozichuna roho za watu wabaya kwa vishindo vikubwa. Lakini wanashitati nashta, na vile vile nawaapia malaika ambao watakuwa wakitoa roho za watu wema kwa upole na taratibu kabisa. Mtume anaambiwa na Mola wake, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, laiti ungeona Muhammad we, wakati ule malaika wanatoa roho za makafiri, ungejua kuna mambo. Lakini nitakuhadithia kwa ufupi tu, ni kwamba yadhribuna wujuhahum, malaika wanapiga kwa nguvu za kimalaika kwenye nyuso za watu wabaya, wa adbarahum, na migongoni vile vile, wadhuku adhab alhariq, huku wanawasimanga kwa kuambia anzeni kuonja sasa hivi adhabu ya kuunguza moto kabla mjafika akhira bado. Hiyo ndiyo hali. Na waja wema wa Mwenyezi Mungu, malakul mauti anakwenda kwa polepole, kwa ustaarabu, na alama ya mwanzo ni kutoa salamu kwa mja mwema, salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu waabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu Awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wanaendewa viumbe na malaika wa mauti kwa sura mbalimbali na kwa tabia mbalimbali. Wako wanaoendewa kwa ghadhabu na wako wanaoendewa kwa taratibu kabisa. Malakul mauti yandhuru fi wajhi kulli wahidin minna. Hivi tufahamu kwa malaika wa mauti anaangalia kwenye uso wa kila mmoja miongoni mwetu, kulla yaumin, kila siku, khamsa maratin, mara tano. Wa malakul mauti kama akhbara alhabibu almustafa, na malaika huyo wa mauti kama alivyotoa habari yule kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteuliwa, anasema yaarifu kulla wahidin minna, anamtambua kila mmoja miongoni mwetu, akthara, anamtambua kwa vizuri zaidi, mimma yaarifu linsanu waladahu, kuliko vile anavyojua mwanadamu kumtambua mwanawe. Basi malaika wa mauti anatujua zaidi.
Weza kuvipata vipindi vyetu vyote kila muda na kila wakati kupitia simu yako ya mkononi inayotumia mfumo wa Android moja kwa moja kama kwenye runinga. Basi kupitia application yako One Mobile Market, fungua ukurasa wake wa kwanza na kuingiza neno Africa TV sehemu yake ya kutafutia kwa lugha ya Kimombo search. Kisha bonyeza sehemu ya kuanzisha utafiti. Itakujia orodha ya programu mbalimbali ikiwemo Africa TV. Basi jichagulie ile ya ramani ya Africa TV na kubonyeza sehemu ya kujishushia, ama katika lugha ya Kimombo kudownload. Subiri muda mfupi hadi ikamilike download. Kisha bonyeza tena sehemu inayoashiriwa install na kusubiri tena hadi ikamilike installation ndani ya simu yako. Itakujia orodha ya lugha tofauti. Chagua na kubonyeza Swahili language ama lugha ya Kiswahili. Utatupata na kufata vipindi vyetu moja kwa moja katika studio zetu. Africa TV na simu yako popote ulipo. Africa TV na simu yako popote ulipo.
Sabahul kheri mpenzi mtazamaji, tukirudi tena kwa mara ya pili baada ya ndugu yangu mzee wa khidima hapa alikuwa na watoto kabisa. Mkichangamka asubuhi hii njema, basi nanyi kama ujumbe ambavyo alikuachieni mnaweza kutuletea watoto wenu mkiwa mmewafunza vizuri kabisa, mkatutumia katika nambari zetu za WhatsApp ili kila Jumapili pia mkafaidika na mkafurahi kuwaona katika televisheni za Africa TV. Basi mpenzi mtazamaji, sasa hivi dakika zetu tunazo za kupata kuchangamka kabisa. Kama tunavyojua asubuhi njema hii tunakuwa na mambo mengi. Sasa hivi tuna vijana wetu hapa wa riadha kidogo. Hawa ni vijana kabisa wataalamu wa boli kabisa. Kwa hiyo leo hapa wametuambia wamekuja na mpira akiwa wameweka kando, wasema wataki fujo, uwanja mdogo kabisa. Kwa hiyo watatuonyesha tu maandalizi pale ambapo unataka kuingia katika uwanja wa mpira na kuanza kucheza mpira. Kwanza wanasema na wao pia wanakuwa na maandalizi yao kama ambavyo tumeona katika vipindi vingine, wale watu wa karate kidogo wanakuwa na maandalizi yao, lakini pia kuna kipindi tulikuja na yule ambaye anaweza akakuonyesha mazoezi kama wewe hapo unaamka chumbani kwako, basi pia fanya mazoezi kidogo. Basi na watu wa mpira tutaona leo mazoezi yao, bila shaka nasi tunaweza yakafaidika au tukafaidika nayo katika vyumba vyetu, tukaweza na sisi kucheza tu kidogo. Lakini Jumapili ijayo hapa itabidi mpira tuingie nao hapa tufanye angalau kidogo danadana. Tunasema danadana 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 danadana.
Dandana dandana.
Naam, lakini leo ndio hivyo. Kwa hiyo tutafanya mazoezi yale ya maandalizi kabisa. Mpenzi mtazamaji, basi ni kuache pamoja na Al-Akhi Baishe Baishe Idrisa na Al-Akhi Zakaria Othman.
Idris. Ndio.
Wote hawa ni kutoka kule nyumbani Kenya, Mombasa, Lamu au Ziwani?
Hapo hapo.
Lamu. Naam, basi mpenzi mtazamaji, haya tu karibu kabisa. Al-Akhi Baishe, uwanja ni wako, karibu.
Nami nakutazama hapa.
Asante sana wapenzi wa watazamaji. Kwanza leo hii tungependa tuwaonyeshe maonyesho ya mazoezi au matayarishi kwa mtu kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa kandanda. Hususan tumelenga mchezo wa kandanda. Mchezo wa kandanda watu wengi wanafahamu kuwa ni mchezo unaohusisha kiungo cha miguu peke yake. La, mchezo wa kandanda hauhusishi miguu peke yake, bali unahusisha kiwiliwili kizima. Kwa ajili ya mchezo wa kandanda kuna matayarisho tofauti tofauti ya mwili mzima, sio miguu peke yake. Kwa hiyo leo tutaenda kuwaonyesha namna mtu anavyojiandaa kwa ajili ya mchezo huu wa kandanda. Tutaanza na zoezi la miguu. Kwanza kabisa tunaenda hivi. Hili ni zoezi ambalo kwamba linafanya huu mguu unakuwa katika hali ambayo kwamba lao mchezaji atakuwa ni mwenye kukimbia hatopata shida katika maeneo kama haya. Unafanya namna hii kiasi, kisha unaugeuza namna hii ili kuunganisha kiungo cha nyuma hapa. Hili bado ni zoezi la mguu. Kisha unarudisha hapa hivi. Hii ni kwa ajili ya kusawazisha ili magoti. Zoezi kama hili tunageuza ili miguu yote yastafidi. Ndio tunaenda namna hii. Kwa vile kiungo cha mguu ni kiungo muhimu sana, unapata kuwa zoezi lake ni mingi sana. Zoezi nyingine ambayo kwamba ni ya mguu vile vile tunaenda namna hii. Hili ni zoezi ambalo kwamba linatengeza misuli ya miguu. Hapa hivi mpaka chini, unahakikisha unatoka kutoka juu hadi chini pole pole. Kama tunavyofahamu vile vile kuwa katika mchezo wa kandanda kuna urushaji wa miguu sana. Hivyo hivyo kunao zoezi lake la matayarisho kwa ajili ya kurusha miguu. Tunaenda namna hii kwanza. Kutoka hapo tunashika hapa hivi. Unavuta kabisa mpaka unaisikia hapa hivi. Kisha tunarudisha nyuma. Tunavuta kabisa. Kisha tunatoa upande mmoja. Hivyo ndo tumemalizana na mguu wa kwanza. Vile vile tunaenda kwa mguu wa pili, tunafanya namna hiyo hiyo. Nashika chini, nyuma vile vile, na tunaotoa kwa upande mmoja. Hiyo ndiyo mazoezi ya miguu. Sasa kiungo kingine ambacho pia vile vile kinahusishwa katika mchezo wa kandanda ni kiuno. Kiuno kwanza tutaanza kukizungusha. Maanake katika uchezaji wa kandanda lazima uwe unazunguka vizuri yani. Ndio unazunguka upande mwingine vile vile. Unahakikisha mpaka kile kiungo yani unakisikia kabisa yani. Alafu tunaenda chini kidogo. Hii pia vile vile inahusisha kiuno. Zoezi la kiuno. Wenyewe wanakuhesabia 1 2 3. 1 2 3. Ukifanya namna hii mara 5, kiungo cha kiuno kinakuwa katika hali mzuri sana.
Ndio pale mchezaji anakuwa katika kipindi cha dakika 90 ako vizuri sana. Vile vile katika zoezi la kiuno tunafanya namna hii. Tunavuta kabisa. Na kisha mikono imenyoka kabisa yani. Alafu tunasonga upande wa kulia, kushoto, huku unacheza cheza tu kidogo tu. Haya ni maandalizi kwa ajili ya mchezo wa kandanda. Sasa viungo viwili viko tayari. Tukiangalia miguu na kiuno iko tayari. Kiungo kinachofuatia sasa ni kiungo cha mkono. Kiungo cha mkono zoezi lake la kwanza tunaenda namna hii. Unavuta kabisa mpaka unaisikia hii kiungo kiko pale pake kabisa. Unavuta namna hii mpaka unausikia kabisa yani. Kisha unapeleka nyuma namna hii mpaka inapita hichi kisogo kabisa yani. Unafanya mkono wa pili vile vile, unavuta namna hii mpaka unahisi yani kile kiungo yani kimeingia pale pake kabisa. Kisha tunaenda nyuma. Sasa hiyo ndio mazoezi ya kiungo cha mkono. Vile vile kiungo ambacho kinahusika katika uchezaji ni kiungo cha kichwa. Kichwa tunafanya tu namna hii. Watu wanaweza ona ni masiara, lakini ni muhimu sana. Mchezaji anakuwa fanya namna hii. Alafu unavuta. Unavuta kabisa. Kisha unavuta namna hii kwa mbele vile vile. Kwa ubavu, ubavu mwingine. Kisha unakataa. Kuna kukataa, alafu vile vile kuna kukubali. Hii pia ni katika mazoezi ya mpira. Alafu vile vile kuna kuchanganya zote sasa. Unachanganya zote. Nyinyi mwafahamu kuwa katika uchezaji wa mpira kuna kuruka kichwa, sio? Sasa hii kichwa lazima kipate mazoezi yake pia. Haya ndio mazoezi ya kichwa. Unachanganya zote, kukubali, kataa. Ndio. Sasa inayofuata ni kiwiliwili mzima sasa kiwe pamoja. Ili wiliwili kizima kiwe pamoja kipate kusaidiana katika mchezo wa kandanda, lazima kuwe na kurukaruka kiasi. Tunaenda tu hapa, unarusha kisigino. Ndio. Unarusha kisigino ili huu mwili mzima upate kuelewana. Ndio, unasikia kabisa yani kwamba mwili unaachilia kabisa hivi viwili, usikazanishe mwili, unauachilia kabisa hivi. Sasa hivi viungo vote unavisikia, kuanzia huku unasikia kwamba unavutwa vutwa kiasi, unasikia miguu yote. Sasa hii inafanya yule mwili mzima sasa hivi baada ya kiungo tofauti tofauti kukifanyia mazoezi, sasa kiungo kiwiliwili mzima sasa kinashikana vizuri. Baada ya hapa vile vile kuna zoezi la kuruka kidogo. Tunaruka kiasi. Hii inasaidia sana katika mchezaji anakuwa katika upande wa misuli na kila kitu anakuwa strong. Ndio pale mchezaji akiingia katika uwanja hata akisukumwa kidogo anajizuia yani. Kwa sababu katika mchezo wa kandanda kuna kusukumana, kuna kunini, nguvu tofauti tofauti, watu wanapimana nguvu. Sasa mazoezi kama haya, maandalizi kama haya ni muhimu sana, ili yule mchezaji anapoingia katika uwanja anakuwa thabiti mwenyewe, ili anaacha kupata zile ajali ndogo ndogo za uwanjani. Vile vile tunaweza kuangalia upande wa pumzi. Pumzi inajengeka vipi katika maandalizi? Pumzi inajengeka wakati tunakimbia kimbia kidogo. Inafaa mchezaji kabla kuingia uwanjani kwanza anakimbia kimbia kidogo ili kufanya nini? Kutengeza pumzi. Pumzi ni kijambo muhimu sana katika uchezaji wa kandanda. Vile vile kabla kuingia uwanjani mchezaji anafaa kuhakikisha kisigino na miguu yake.
Kwa hali namna kama hiyo tunafanya namna hii tu. Inakaa zoezi dogo sana lakini ni muhimu sana katika uchezaji wa kandanda. Unafanya tu namna hii. Unahisi kabisa hapo kwa kisigino na katika misuli pia unahisi. Hii ni pale kabla hujaingia katika uwanja kwa ajili ya mchezo wa kandanda. Baada ya maandalizi kama haya, mchezaji anakuwa tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo wa kandanda.
Na mpenzi mtazamaji, basi kwa kweli raha kabisa. Yani hii ni aina tofauti kabisa na mazoezi ambayo yamepita. Kwa kweli tunaona yani tofauti kubwa kabisa, wale watu wa karati, wale watu wa mazoezi tu ya viungo na hawa watu wa kandanda, kwa kweli mambo yao kwa kweli nayo ni tofauti kabisa na ni raha. Mazoezi mengine unakuta madogo madogo yani lakini wanakuambia hebu hii sasa ni faida nini katika mpira yani.
Hii sasa inafanya yule mchezaji anaweza kukunja ule mguu wake. Si unajua katika upigaji wa boli unabeta vizuri yani.
Unabeta sio? Naam, ni kweli kabisa, lakini pia nimeona kwamba alhamdulillah wachezaji vichwa, unajua katika mpira ambao siuwezi mimi vichwa. Mimi alhamdulillah mpira bwana napiga miguu yote.
Ndio, lakini
Lakini kichwa bwana kinanishinda kabisa. Kumbe sijapata kujikochi kabisa katika kichwa. Lakini pia nimeona mnafanya mazoezi ya mkono hapa. Sasa katika mpira mkono bwana haramu bwana.
sasa pale
Kandanda bwana kugusa mkono ni haramu bwana, unapigwa kadi nyekundu.
unapigwa kadi nyekundu, lakini mkono vile vile unapata unatumika wakati wa kuruka kichwa. Vile umesema kwamba wewe hutumii kichwa sana, unapata mchezaji wakati unaruka kichwa sana kunakuwa na ajali ya watu kugongana vichwa.
Ndio. Unaudunda hivi kidogo.
Sasa wakati ule ukiruka kichwa ukiwa na mazoezi ya mkono unajikinga.
Unajikinga na yote atakayesogea huku karibu.
Ndio. Yeyote atakayesogea kukugonga basi wewe umechukua ile nafasi yako kamili yani. Sasa ile mikono lazima itumike.
Na lakini labda nikuulize, naona uko sawa kabisa, ni kocha wa timu gani?
Mimi kwa sasa bado mimi ni mchezaji. Ndio.
Al-Akhi ni kocha pia.
Mimi pia ni mchezaji.
Ni timu gani labda zaidi mna
Mimi nachezea university yetu, chuo kikuu.
katika timu hizi za kiulimwengu labda wa sasa, sijui unapendelea nini zaidi, timu gani zaidi?
Timu yake
Mimi napendelea Chelsea.
Mmeshawahi kuchukua kombe mara ngapi labda la kidunia?
ya kidunia bado.
Sasa timu kama hiyo Al-Akhi mkimbii tu kila siku. Al-Akhi, timu gani labda unapendelea zaidi?
Mimi kwa kweli huwa naangalia timu zote ili kupata ile
Lakini nyote mmevaa Emirate, hii ni timu ya mpira sio?
hii ni Real Madrid.
Na hii ni Paris Saint-Germain.
Sasa mbona umesema Manchester alafu useme una
Hii ni ya zoezi tayari.
Ndio.
kwa hiyo unaangalia timu zote kuangalia nani atashinda ndo unaipenda siku hiyo, sio?
Mimi naangalia lile zoezi. Kwa hakika yani kila nikienda kuangalia uchezaji yani huwa naangalia namna gani watu wameweza kucheza nini, nastafidi nayo.
Hapa akafanya vipi ili na wewe upate kujifaidisha katika mazoezi.
Ndio kabisa.
Sio kwamba unaangalia labda kiushabiki kwamba hapa watu wafunge leo, ukiangalia hupati faida.
Kiushabiki utapata hata siku pengine timu ambayo naipendelea zaidi leo haichezi, lakini mimi bado naenda kuangalia ndio kwa ajili ya faida yangu.
Inapigwa unafanya mazoezi kwa sababu unachukua wewe faida. Wewe unaenda kuangalia kwa ajili ya faida. Kwa hapa, kwa hiyo wapenzi watazamaji, tuangalieni boli bwana, kandanda la kidunia, lakini tuangalie watu wanapiga vipi mipira ili na sisi tufaidike.
Ndio. Mpira
So tuangalie alafu tunakuwa tunashabikia tu Manchester, sijui Real Madrid, Ndio inaitwa hivyo sio?
ndio kabisa, Real Madrid.
Alafu imefunga watu wanachukua kombe, unabakiwa unapiga kelele, faida yako nini?
Hiyo
Fanya zoezi mpenzi mtazamaji. Hii yote ni faida pia ya kutengeneza mwili. Sio kwa ajili tu labda ya ucheze mpira.
Mwili kabisa.
Unaweza kufanya mazoezi ya mpira mazuri mazuri kabisa, lakini pia unatengeneza mwili.
Ndio.
Unaweza kufanya mazoezi ya mpira wala usiwe mchezaji wa mpira.
Mwili. Ndio kabisa, ni
kweli kabisa.
Na mpenzi mtazamaji, basi mpaka hapa kwa leo nafurahi tumefaidika na tumefurahi kabisa.
kweli.
Asubuhi njema. Basi nikwambie swabahul khairi, na tukijaliwa tutaonana wiki ijayo, na usiondoke sasa katika luninga yako, vipindi vizuri vizuri vinakuja. Swabahul khair, swabahun nur. Naam.